Matatizo wengine mpaka wachomwa moto, yani da. Oh, oh. Mama mwenye nyumba dai kodi yake kila siku ataka kupewa vitu ye kwetu Temeke, eti tutamalizana mwezi wa kulipa ukifika. Kwetu Temeke, oh, majanga ishi kila siku vitimbwi, oh. Watu wapata matatizo, wengine mpaka wachomwa moto, yani da. Oh, oh. Mama mwenye nyumba dai kodi yake kila siku ataka kupewa vitu ye kwetu Temeke.
We vipi miongoni mwa watu hapa?
Mlangoni kwa watu kivipi? Mbona sikuelewi? Mimi hapa ni mpangaji na nishalipia kodi ya miezi miwili.
Wewe unajua mimi nani?
Sasa nitakujua kivipi wakati hujanitambulisha?
Leo pale kusa kuja hapa ni nani? Tume nyumba sana taarifa yako. Au wewe ni mwizi?
Mimi hapa bwana nimeitwa Dali Masudi na kaniambia kalipia kodi ya miezi miwili.
Mwachi ni utoto kwa nyumba za watu nyie. Umesikia? Yule Dali Masudi hapa hajatoa pesa yote. Na zina taarifa zake hapa. Cha msingi naomba uondoke ndugu yangu. Umesikia? Tusigombane bure size. Kakembo ondoka basi. Mama ngonyea ananichanganya hapa. Si uondoke bro.
Yani madeni bambikizana, ukikutana naye anayekudai eti wajifanya uchizi, yani la la la. Ah,
Wewe naye vipi? Maana naona toka umeanza kulijua jiji umevaa miwani ambao huoni watu eh.
Hapana Posa, yaani hapa kuna tatizo limetokea, natakiwa nifanye haraka nikawahi usafiri.
Hebu tuliza mapepe. Tatizo gani hilo?
Kinu amedondoka.
Amedondoka? Alikuwa anafanya nini? Maana yule mwana kiranga.
Yaani hapa hata mimi mwenyewe sijui. Nimefika tu nimemkuta amedondoka chini. Na hapa tunavyozidi kuongea nazidi kuchelewa.
Hebu tulia kwanza, punguza haraka. Mbona unakuwa na haraka kwenda kuchukua usafiri wakati wewe muhusika wenyewe ushamchukulia maelezo? Hebu twende huku, mimi usafiri nao, achana naye, twende.
ah, kwetu Temeke, ah, kwetu Temeke, ah, kwetu Temeke. Nimekutana na Masaki ananiambia twende kwenu baby.
Mbona kwenye kukopa tusumbuane hivyo kuliko kulipa?
Kwani hujapata maagizo yangu yote kutoka kwa Koni?
Sijaletewa maagizo yoyote.
Hem, subiri kwanza nakurudia.
Namba unayopiga haipatikani kwa sasa. Tafadhali jaribu. Namba unayopiga haipatikani kwa sasa.
Ingia.
Ah, dada yake. Vipi?
Safi. Ah, sio wima wima tena kama mwasho. Chukua kiti ukae.
Naona umetulia mwenyewe unakula tu maisha.
Nile maisha wapi? Yaani nina mambo magumu sana. Kila ninalolipanga halipangiki.
Pole, ila na mimi nimekuja na shida yangu kidogo. Niko na shida kama shilingi 6,000 hivi. Nataka niingie town kidogo. Kuna jambo nataka nikaliweke sawa.
Kizibo, hapa unaponiona niko mweupe kama kwapa la bibi harusi. Sina hata sumni. Kuna mtu hapa ameniahidi kwamba atanitumia pesa. Mpaka sasa hivi ninaona kimya.
Ah, bora. Mbona mambo yako yanaenda vizuri tu baada ya kukupeleka kwa mganga Mabio.
Tena huyo mtu sitaki hata kumsikia kwenye masikio yangu. Wewe nenda, baadaye utakuja kuchukua.
Sawa.
Kwetu Temeke, oh, majanga ishi kila siku vitimbwi,
We Kinu, nimekuja na posa hapa tukupeleke hospitali anyanyuke.
Wewe unayetulia, mbona unakuwa na kielele, umpeleke wapi? He, mama, mbona hivyo mpana? Haya, Bishosti, nini kinachokusumbua? Tumekuja hapa tujue tatizo lako ni nini na usitufiche chochote ili tujue tunaanzia wapi kukusaidia.
Mi nimerudi nikajisikia vibaya, ghafla ndo nikadondoka hapo.
Kinu, umekula mchana lakini?
We naye huyu sio kula tu, atuambie ukweli. Sisi wote watu wazima hapa.
Mi mjamzito.
Haya, kiko wapi? Nilikwambia mie ulojitia kielele ukataka kufanya gharama kwenda kuchukua na mapikipiki. Sasa nisikilize shoga yangu. Hapa alichukuliwi bajaji wala haichukuliwi tukutuku. Huyu starehe yake ndio inaomsumbua. Huyu starehe yake ndio inaomsumbua. Haya, kwa hiyo uko kuanguka kumesababishwa na hiyo mimba, si ndio?
Kinu, si unaulizwa?
Kilichoniangusha ni baada ya mwenye mimba kunikataa na kuniambia niondoke.
Nani wewe mwenye ujasiri wa kukataa? Maana wewe mwenzangu kinong'onong'o, lakini unapita kwingi.
Sijajua kati ya mganga Mabio au mzee Mabewa, ila wote wamenikataa.
Sema bwana, wewe unapenda starehe kama sigara kali. Ila usijali. Majibu nakuletea sasa hivi, hilo wala linishindi.
Sasa unaenda wapi? Tushughulikie kwanza huyu.
Bwana yetu mshughulikie nini? Huyo tayari kashapona hapo. Mwekee maji, anywe maji mengi na kitunguu saumu awe kama anapika pilau. Wala sikuchanganye, kashapona.
Kwetu Temeke, oh, majanga ishi kila siku vitimbwi, oh. Watu wapata matatizo, wengine mpaka wachoma moto, yani da oh.
Haya, we vipi, kilichokurudisha tena ni nini? Na umeshakuja na huyo posa tena? Maana wewe yule umemlea vibaya, na ndio maana akituona sisi wanaume anatudharau sana kwa sababu yako. Unashindwa kuwa na matunzo kama mwanaume lijali.
Achana na habari za posa, akijanileta hicho nini.
Haya, kilichokuleta ni nini tena?
Kile chumba ulichosema mlipia. Mwenye nyumba anasema hujamlipa na hujampa hela yoyote ile.
Kivipi wakati mimi nilishamalizana naye? Haya, tuachane na hayo. Huyo aliyekutimua wewe yupoje? Yupoje?
Mweusi, mrefu wa wastani, ila ana macho makubwa hivi.
Mweusi, ana macho makubwa. Yaani unavyoongea hivyo, yaani picha inakuja kama kasongo. Tuondoke huku nishajua.
Kwa unanishauri nini? Maana kichwa changu kimefikiria mpaka nimefika mwisho, hata sielewi.
Bibi wewe, fanya maamuzi sahihi. Chagua moja. Maisha yenyewe sasa hivi yameshakuwa magumu. Wanaume wenyewe ndio hivyo, wote wamekukataa. Mimi naona tu bora utoe.
Koni, hebu nilifikirie, nitajua nafanyaje.
Kwa hiyo sasa tunafanyaje kuhusu hela ya kikundi?
Hivi huoni kama mwenzako nipo kwenye tatizo?
Kwani wewe sheria za kikundi uzijui?
We mjumbe, we mzee, we mzee Mabea.
Posa karibu.
Sijaja kukaribia chochote hapa cha kwako. Hivi we mzee, mbona una roho hiyo wewe? Tena nimekuja hapa sijaja kwa mikunjo kunjo, nimekuja kukunyoshea namna hii. Tena habari bora hata wajue watu 200 kuliko nijue mimi mtu mmoja. Baba utajuta.
Hivi Posa una akili kweli? Wakunitisha mimi wewe?
Mimi sikutishi. Wakati wewe unafanya zile starehe na Kinu, ukujua nini kitatokea mbeleni? Mpaka leo hii unamwacha mtoto wa watu anatapatapa kama yupo kwenye kisima.
Ile mimba mimi sio yangu. Alafu punguza sauti. Si unajua mimi ni mtu wa heshima hapa.
Sawa. Hapo sasa naona unaanza kuingia kwenye mifumo yangu taratibu, naona unaingia, unajaa. Tena bora hata wanaosikia sasa hivi. Nikiinua tu mguu wangu hapa naenda kuyamwaga mtaani. Tena kote kuna kuwa pui mwiru, watu habari wanazipata. Mjumbe karibu.
Hebu chukua pesa 30,000 umpelekee. Mwambie siende kokote, mimi nakuja.
Toaga hiyo hela, maneno matupu ya nini? Ehe. Sasa hii hela ya Kinu, mimi unanifikiriaje mpenzi mtangazaji?
Ah, wewe chukua hii 10,000.
Hapa kidogo umejaribu kuunyamazisha mdomo wangu japo nusu. Ila tu mzee, kipindi unafanya starehe ukumbuke na madhara yake. Akitokea ujue kugaramia, sio kukimbia mzigo.
Kwetu Temeke, oh, majanga.
Unajua yule mimi nilikuwa ninataka nimtupe kwa sababu pale nyumbani kwangu ananibanabana bwana. Na wewe unajua mimi mambo yangu. Kwa naomba nisaidie kwa hili. Tumwache akae pale hata miezi hiyo miwili. Alafu mimi hiyo pesa yako nitakulipa. Haina shida.
Mimi nakujua vizuri. Sio mgeni na wewe. Pesa yangu hutanipa, unanisumbua tu. Mwisho wa siku ifikie tu mimi utakufa. Nakujua dalali ujue. Nakujua vizuri.
Kwa hiyo sasa unanisaidiaje? Unajua yule mimi ananigandaganda bwana. Yaani unaweza kusema kama mimi mwenyewe. Au kama tuna mahusiano, tupo tunaingia kwenye new relationship.
Nisikilize ndugu yangu. Mimi kile chumba nategemea nipangishe nipata pesa. Nijaze ofisi yangu kule. Ofisi yangu yote imeporomoka sasa hivi. Umeona ofisi yangu sasa hivi nyeupe, kana mzigo wa season nimeujaze. Ila cha kusaidia sasa ndugu yangu, nakujua vizuri. Nakusaidia leo na kesho. Akakae pale. Ila kesho kutwa unitie pesa yangu. Tuna mwezi huo, mwezi mmoja. Usinizungue dalali. Nakujua tutazinguana.
Sawa, haina shida, tuseme film malilai. Twende huko. Sasa unajua yule pale ni mdogo mtu ambaye kaka yake mimi ndio rafiki yangu. Na pale wale walishahama muda mrefu tu, ila huyu inaonekana ni mkuda mkuda. Sababu cha ajabu mimi nilishamalizana na kaka yake. Sasa sijajua huyu kilanga koma kakitolea wapi.
Inaonekana na mbaya sana eh.
We, huyu ukisikia Kasongo yeye mobali nanga ndo huyo hapa huyu. Sema nini? Cha kufanya wewe sasa hivi lipambanie godoro lako, ukilipata ikiwezekana hamia leo leo pale, sawa?
Sawa, haina shida.
Haina noma.
Karibu.
Anaendeleaje?
Anaendelea vizuri.
Sawa. Sasa shoga yangu, mimba sio ugonjwa. Na kama ushamtambua mwenye hiyo mimba muhusika, kwa maana hapa unavyoona nimetoka kwa mzee Mabewa. Nimeliamsha timbwili huko mpaka mwenyewe kanielewa. Nimemseti vile ninavyojua mimi, kasema anakuja. Kwa hiyo hapo palipobakia hapo kazi kwako shoga yangu kumalizia. Ila hajaniacha bure. Si unajua tena dadako na umdomo. Kaniacha 10,000 hiki, kasema ununue matunda upoze roho.
Asante sana kwa msaada wako.
Ila Kinu, hata hiyo michezo wenzako hawachezi hivyo. Au mafundi umeme wenyewe tu hawashiki umeme bila kuvaa magulovu. Mimi hapa sina ukazi, maana sizidi kundelenda tena. Naondoka mimi, sina ukazi hapa.
Sasa mimi ngoja nipeleke hela za watu, na kuhusu wewe nitaenda kuwapa taarifa.
Sawa, nashukuru sana.
Unajua kuna muda inabidi utulie. Sio unachagua chagua wanaume, mara unamtaka huyu, mara umtaki huyu. Wewe si unaniamini mimi? Unanipenda? Tulia tujenge maisha.
Tatizo eleweki, kazi gani unafanya? Kila nikikuomba hela unanijibu huna hela. Mimi ni mwanamke na mahitaji yangu.
Mimi mahitaji yako nitakutimizia. Sema tu kuna mchongo na usikilizia, ukikaa sawa, mimi pesa mbona nakupa.
Mnafiki mkubwa wewe. We binti wewe. Huyu unapomuona hapa mwenzako wala hana hela wala hana kazi. Haizidi haipungui, ni mcheza kamari na mtu wa kuenjoy enjoy tu kwenye mabomba ya watu. Wakimuita huyu anafunga mabomba sio yale tena ndio anapata hela ya kula. Haya, wewe mpuzi, wewe mchafukoga. Umenigandisha mimi pale, umeniambia unaenda kuchukua kiatu changu. Kwa hiyo hicho kiatu ndo kiko hapa. Kiko hapa hicho kiatu? Na nipe kiatu changu.
Dalali, sasa mambo gani hayo ambayo tunaleteana? Wewe unaona na mazungumzo ya muhimu kabisa hapa.
Kizibo, tutaongea baadaye.
Sawa.
Ana nywele zake kama Mwarabu. Anajifanya Mpemba.
Umeona eh? Ulichokuwa unakitaka kimetimia, si ndio?
Wewe hebu acha kulalamika ndugu yangu. Tafuta hela mtoto wa kiume. Wewe utaweza kumhudumia yule? Wewe wani zile nywele zake zilivyo na kipilipili, sio amenyongolota kama Kimwarabu sijui cha Dubai, utamwezea wapi? Kaza ndugu yangu. Haya, kiatu na nakushika mkono kama mpenzi wangu mpaka unipe kiatu changu. Nitakupiga mkofi.
Usinishike mkono sasa, unishike mkono niachie.
We na nitakushika huku.
Semaje wewe?
Fanya su. Fanya su. Pige panchi moja hapa la ile pelesu pelesu.
Nitangulia mbele na kutoroka.
Kwetu Temeke, oh, majanga ishi kila siku vitimbwi, oh, oh, oh. Watu wapata matatizo wengine
Vipi, unaendeleaje?
Sasa hivi kidogo afadhali.
Mzigo wangu si ulipata kutoka kwa Posa?
Ndiyo, asante sana. Lakini kwa hii hali yangu 10,000 wala haitoshi.
Amekupa 10,000? Mbona mimi nimempa 30,000? Tuyaache hayo. Maamuzi yako yakoje juu ya hiyo mimba?
Kwa hii mimba mimi siwezi hata kuitoa.
Hilo ni juu yako, kwa sababu hiyo mimba sio yangu na nina uhakika kabisa, na kama kuna kitu chochote cha kusaidia mimi nitakusaidia.
Kwetu Temeke, oh, majanga ishi kila siku vitimbwi, oh, oh, oh. Watu wapata matatizo wengine mpaka wachomwa moto, yani da.
Huu mlango niliufunga, nani aliufungua?
Oh.
TV yangu iko salama kweli jamani?
Kwetu Temeke, oh, majanga ishi.
Posa.
Vipi, mbona uko down sana? Shida ni nini?
Hata kama ndo nachukua hii itanisaidia nini? Haiwezi kusaidia chochote.
Kasovu kwanza hilo jambo, mambo mengine tutajua baadaye.